Aya, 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 aya. Basi wangwana wa Narok hamjambo? Narok hamjambo? Narok hamjambo? Narok enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara hiyo tuone. Hey! Allah. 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 Basi watu wa Narok, mimi leo nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi watu wa Narok ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea. Ni kweli ama si kweli? Nasimama hapa leo kuwaambia asante sana kwa kura zenu na maombi yenu. Na asante sana kwa sababu mmetuunganisha sisi wote viongozi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Narok na Kenya. Ndio sababu hiyo tangu jana nimekuwa Narok hii na niko na mambo matano ya muhimu ya Narok County. Mnanielewa jameni? Mimi nimekuja hapa mambo ya muhimu. Kwanza, hii Narok County inajulikana kama county ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu mnatukaribishia wageni hapa Maasai Mara na mnatusaidia kuzalisha uchumi wa Kenya kupitia kwa utalii, ndio tumeamua kama serikali kujenga airport ya Narok hapa kwenu, tuhakikishe. Tunaelewana jameni? Ndio tunataka wageni wakitoka mbali na karibu wafike hapa Narok na vijana wa hapa. Sasa hakutakuwa na airport huko ndani, vijana wao na hiyo magari yao wafanye biashara, wapeleke wageni na kurudisha wageni. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niseme hivi, kama serikali ya kitaifa tumetoa pesa milioni 700 ya kujenga runway. Na mimi nashukuru serikali ya kaunti ya Narok kwa sababu ya kutoa pesa ya kujenga terminal pale, ndio tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nashukuru ma MCAs wa hapa na gavana wetu kwa kukubaliana ya kwamba watoe pesa. Sikizeni jameni, watoe pesa ya county wajenge terminal ili tuhakikisha kwamba tuko na njia ya rahisi na mahali panapofaa ya kukaribisha wageni wetu watalii wanaokuja hapa Maasai Mara, tupate pesa, tupate ajira, tupate foreign exchange na Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Narok kwa sababu Narok hapa ni kaunti ya mambo ya kilimo na ufugaji. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio tulipunguza gharama ya mbolea, ndio wakulima wapate kuzalisha mahindi, kuzalisha ngano na pia tuwe na chakula ya mifugo yetu ili tuweze kuzalisha maziwa vile vile na nyama. Ni kweli ama si kweli? Ndio jana nilikuja pale mahali inaitwa Ewasonyiro kwa sababu tuko na sehemu mbili ambayo tunataka kutumia kuendesha biashara na uchumi wa wafugaji. Pale Nairobi tumeweka abattoir na tumeweka section nyingine mahali inaitwa Kenanie. Mahali ingine tumeweka pesa ya serikali 1.6 billion ni hapa Ewasonyiro. Pale sasa tuko na tannery, tuko na mpango kamili kuhakikisha kwamba ngozi ya ng'ombe yetu, ngozi ya mbuzi yetu, ngozi ya kondoo zetu hazikuliwi tena na umbwa, haziharibiki tena. Sasa tutazitumia kutengeneza viatu, kutengeneza leather products ili tuhakikishe kwamba wafugaji wako pia na pesa katika mifuko yao. Narok hoye!
Narok hoye! Unajua ngozi yetu imeharibika siku mingi, na tunaenda kununua viatu huko Italy, sijui Marekani, ya ng'ombe ya watu, ya ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Nani alisema ngozi ya ng'ombe yetu haiwezi kutengeneza viatu ama kutengeneza leather jacket ama kutengeneza leather products? Ndio sasa tumesema liwe liwalo, na nimesema ya kwamba hii ya Wasonyiro tutaongeza pesa milioni 400 ndio tuhakikishe ya kwamba inatengeneza product ambayo itakuwa quality ya kimataifa. Tumekubaliana pamoja Narok. Hiyo ndio kazi ya pili nilikuja jana. Vile vile mimi nimekuja Narok hii kwa sababu manyumba nyingi pamoja na manyata nyingi hazina stima, bado iko giza, na mahali iko kisha shetani anahangaika huko. Ni kweli ama si kweli bwana? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo. Sasa leo tumeanzisha hapa Narok mpango ya kuunganisha manyata na manyumba 15,000. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.5, na hawa wabunge wetu wanajua, kila mjumbe anajua pesa ngapi iko kwa constituency yake, na tumekubaliana na wao. Tunaanza na kijiji ambayo bado iko na giza, tunaanza na mahali ambapo bado hakuna stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Maana namna gani watu wa Narok? Si mliniambia niunganishe stima ndio tuondoe giza? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Narok ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara inatusaidia kwa utalii, inatusaidia kwa kilimo, kuhakikisha kwamba mazao yetu inafika sokoni, inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara. Ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo barabara, mnajua barabara zilikwama kidogo kwa sababu uchumi ilikuwa na matatizo makubwa, madeni ilikuwa imesambaratisha nchi yetu. Nikasema nisimamishe kwanza, nipange mambo ya uchumi. Sasa maneno ya uchumi kwa miaka miwili nimeipanga vizuri. Ile dola ilikuwa imefika 167, nimeteremsha chini, sasa iko 130, 128 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, nimeteremsha mpaka 3%. Tunaelewana? Mpaka watu wa IMF wametangaza last week kusema sasa Kenya, uchumi ya Kenya imepita ile ya Angola, imepita ile ya Ethiopia. Sasa uchumi ya Kenya ni namba 6 kwa bara letu la Afrika kwa ukubwa. Tunaelewana jameni? Ndio sababu hiyo sasa nimeanza kupanga hii mambo ya barabara, na nimepanga pesa ambayo ni pesa ya Kenya. Nimesema tupunguze madeni. Tunaelewana? Sasa hiyo barabara kwanza, hii barabara yetu ya kutoka Narok kwenda Sekenani iko na matatizo, si ndio? Imekuwa na kiraka mingi. Sasa nimeambia PS Bwana Mbugua yuko hapa, na nimemwambia CS wetu Bwana Chirchir, hii barabara wakati tunatengeneza hii pia mupige msasa hii barabara. Hatutaki mwezi wa 8, si ndio? Hatutaki mwezi wa 8 wageni wakiongezeka hii barabara ituletee matatizo. Ama namna gani watu wa Narok? Si namna hiyo? So leo mimi nimekuja hapa. Kwanza nimeanzisha barabara nyingine asubuhi ya leo kule mahali inaitwa Oljobose, mahali ingine inaenda mpaka Shartuka, mahali ingine inaenda mpaka maitwa Gorgor. Leo vile vile nimeenda kuanzisha barabara ya kutoka Lolonga kupanda mpaka Sogoo. Na leo nimefika hapa hii Ngoswani hii, na nimefika hapa kuanzisha hii barabara yenu, si ndio? Hii barabara kilomita karibu 65 kutoka hapa Ngoswani inaenda wapi? Inaenda Morijo, si namna hiyo? Inapitia hapa katikati? Inapitia wapi? Hapa Leshuta. Alafu mpaka ifike Morijo. Bas, hii barabara yenu nimekuja na contractor na nimemlipa pesa tayari. Sasa contractor atasukuma hii barabara. Tunaelewana? Mlikuwa mmetuma Tongo yo akuja anipatie hii barabara. Mimi ngoja. Ngoja. Sasa nyinyi watu wa Narok West, Watu wa Narok West, unajua huyu Gabriel, si ndio? Huyu mjumbe wenu Gabriel Ole Tongoyo alikuja akaniambia ati watu wa hapa mumesema mnataka hii barabara ya kutoka hapa Ngoswani iende Leshuta, iende kwanza Naikara hapa chini, si ndio? Itoke hapa Ngoswani iende Naikara hapa chini, ipande juu pale Leshuta mpaka ifike Morijo. Mimi nauliza nyinyi, mulimutuma ama alikuja kunipanga? Mulimutuma? Hiyo ndio amri yenu kwamba hii barabara ijengwe? Hebu nione wanasema hiyo barabara ijengwe. Haya. Na ameniambia ya kwamba nikipata pesa ingine kidogo niongeze iende mahali inaitwa Oldegesi somewhere hapo. Alafu iende boda huko mahali inaitwa Olposimoru. Wacha niende nitafute pesa, hiyo pesa sina saa hii. Wacha nitafute hiyo. Ile mimi niko naye ni mpaka Morijo kwa sasa. Si ni mzuri mtu aseme ukweli? So wacha tutapangana namna hiyo. Tumekubaliana? Kwa hivyo hiyo ndio jambo ingine imenileta hapa Narok, kwamba lazima tupange mambo ya barabara, kwa sababu barabara inatusaidia kwa mambo ya usafiri, kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya uchumi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tunaondoa njaa na tunahakikisha kwamba tunafukuza umaskini, ndio Kenya iwe na nchi tajiri, tuweze kusonga mbele pamoja. Narok hoye! Narok hoye! Nimekuja hapa Narok vile vile kwa sababu ya mambo ya title deed. Kwa sababu lazima tumalizane na mambo ya title deed, kila mtu apimiwe shamba yake. Kwanza, nyinyi watu wa Narok mliniambia, sikizeni, nyinyi watu wa Narok mliniambia ya kwamba mambo ya Mau iwachwe kufanyiwa siasa. Si tulikubaliana tumalizane na mambo ya Mau? Sasa jana nimelete title deed ya Mau Forest. Hakuna mtu tena atarudi pale kwa msituni. Hakuna mtu tena atafanyia siasa mambo ya Mau Forest. Sasa nimetoa title deed kwa jina ya county government ya Narok. Na sasa itakuwa kwa niaba na mali ya wananchi wote wa Narok. Hakuna mtu ataingia kule, na nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 nihakikisha kwamba hakuna watu wanaingia kule ndani kwenda kukata miti tena. Si mliniambia tumalize siasa ya Narok Mau? Ama mliambia namna gani? Si mnajua wale watu wa propaganda walikuja hapa wakawaambia ati Ruto akiwa president atajaza watu Mau? Si waliwaambia nyinyi? Si karibu muamini? Lakini sasa mmejua ukweli iko pande gani? Si ndio? Ama namna gani watu wa Narok? Na sio Mau Forest peke yake. Leo nimekuja na title deeds ya watu wa Emurua Dikirr. Jana nilikuwa na title deeds ya watu wa Kilgoris. Leo mimi nilikuwa na title deeds yenu ya watu wa hapa Narok West. Tunaenda pale Oldekesi kwenda kupatiana title deeds ya watu wa sehemu hii. Tunaelewana jameni? Na mliniambia mambo ingine, mambo mawili ya muhimu, mambo ya masomo ya watoto wetu. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok West, itakuwa ni makosa makubwa sana kama watoto wenu hawatasoma, kwa sababu tunatumia pesa nyingi ya serikali ya Kenya kusomesha watoto wetu. Tunatumia karibu bilioni 650 kila mwaka. Na kama wewe Mkenya ambaye unalipa ushuru, mtoto wako hajaenda shuleni, wewe ndio mwenye utapata hasara, kwa sababu unatoa ushuru, ushuru tunasomeshea watoto wetu na watoto wako hawako huko ndani. Kwa hivyo mimi wakati mliniambia ninyoroshe maneno ya CBC, nimenyorosha maneno ya CBC. Mliniambia tuajiri walimu zaidi, nimeajiri walimu 76,000 kufikia sasa. Na mwaka huu tena tunaajiri walimu wengine 24,000. Ndio watoto wetu wote wakienda shuleni wapatane na mwalimu, watoto wetu wasome sisi wote, ndio, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu.
Nyinyi mtasomesha watoto jameni, watu wa Narok hii, ama mnafanya namna gani? Mtasomesha watoto wenu? Kila mtoto ataenda shule. Na mimi nataka niambie machief, wewe chief na naibu wa chief, mtoto akipatikana ambaye ametosha umri wa kwenda shule na hayuko shuleni, wewe ndio utajibu. Tunaelewana jameni? Masomo kwa watoto wa Kenya sio kwa tafadhali, ni kwa lazima, kwa sababu tunatumia pesa nyingi, pesa zenu, pesa za ushuru ya Wakenya kusomesha watoto wetu wa Kenya, na itakuwa ni makosa kama tunasomesha watoto ya wengine na wengine hawajasoma na wanalipa ushuru. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo kila mtoto ataenda shule. Hebu nione kama tumekubaliana kila mtoto aende shule. Bas, meamuriwa hapa kwa nini? Sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu. Ama namna gani watu wa Narok? Tumekubaliana? Jambo lingine ambaye lazima niwaeleze. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya afya, mambo ya matibabu sio starehe ya matajiri peke yao. Tunataka kila mtu akigonjeka aende hospitali na atibiwe, na hakuna mtu tena tukisonga mbele atauza mali yake ama auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tumesema sasa ile bima ya afya ilikuwa ya NHIF tubadilishe, tuweke bima ya watu wote. Ile ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira ama wanafanya kazi, ilikuwa ni ya watu wenye wako na mali. Lakini tumesema afya ni mtu mwenye ako na mali asiwe na mali. Afya ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi. Na ndio sababu hiyo tumeweka taratibu na mpango wa SHA ambayo inasajili kila mwananchi. Yule ambaye ako na uwezo atalipa kulingana na uwezo wake. Ule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok West, nyinyi mmejiandikisha ama bado? Ehe, sauti yenu iko chini. Mimi nauliza mmejiandikisha ama bado? Hebu nione wale watu wamejiandikisha. Na nyinyi wengine ambao mmejiandikisha mnangoja nani? Mnangojea nani? Ama mko na pesa ya kwenda kulipa hospitali? Mko na shamba ya kuuza? Mko na ng'ombe ya kuuza? Si mtajiandikisha lini? Kesho. Kesho mtajiandikisha? Hebu nione wala nyinyi msinidanganye jameni. Mjiandikishe kwa sababu msikubali watu ya propaganda wanadanganya. Sikizeni. Mnajua Wakenya wangapi wamejiandikisha? Wakenya milioni 22 tayari wamejiandikisha. Na huyu mzee anasema yeye ni moja yao. Sawa sawa. So kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Wewe unajiandikisha alafu tutakupima, na uwezi kutundanganya ati huna pesa. Kama wewe uko na pesa tutakwambia lipa 200. Kama wewe uko na pesa mingi zaidi tutakwambia lipa 500. Kama huna pesa yoyote tutakulipia sisi wenyewe. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Mwisho, tumekubaliana jameni ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kugawanyana. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio mimi nimetengeneza serikali ya mapana na marefu, inaitwa broad based. Hata wale ambao tulishindana na wao tumeungana na wao, tuweze kuunda Kenya moja, tushirikiane sisi wote, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge mabarabara pamoja, tuunganishe mambo ya stima pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tupange mambo ya afya pamoja. Ndio Kenya hii Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni nini? Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok West, mnakubaliana na sisi tuunganishe Kenya ama mnasema tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya? Tuungane sisi wote kama Wakenya, tuunganishe Kenya yote, kabila zote na dini zote, kutoka sehemu zote, ndio tujenge barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tupange afya, tupange utajiri, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema sasa iko kundi ingine pale ya watu wa ukabila, watu wa chuki, watu wa migawanyiko. Wale tunawaambia chuma chenu kimotoni. Hatuwezi kukubali Kenya ingine ambayo ni ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kabila, misingi ya shares, misingi ya sijui nini.
Sisi tunawaambia wale majamaa, Kenya ile ya ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko ilipitwa na wakati. Hamuwezi kuturudisha Kenya hiyo ya chuki na ukabila. Hamuwezi kuturudisha Kenya ya madeni ya kuumiza wananchi wa Kenya. Kenya ambayo tuko nayo ni ya umoja, ni ya watu kuungana, ni watu kushirikiana na watu kupanga vile tutatembea pamoja kama wananchi wa Kenya. Na watu wa Narok West wamesema barabara ndio hiyo. Ama mmesemaje? Tumekubaliana namna hiyo? Narok West tumekubaliana namna hiyo? Ala, mimi naona kweli mko watu wangwana sana. Si ndio? Sasa wacha mimi sasa nichukue nafasi hii. Oh, mimi nasikia pande hii ni Narok South na pande hii ni Narok West. Si ndio? Wacha nichukue nafasi hii sasa kwa sababu viongozi ni wengi. Kwanza wacha nimuite naibu wa rais, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki atusalimie.
Hey, Narok hoi. Narok hey.